Okay, hii ni Gen X Online TV na kukumbusha tu usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe kwanza kupata stories na updates zote kutokea hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Na kukumbusha tena na tena, wakati wako ni huu, ni mzuri zaidi ukiwa mwenye kusubscribe, kwa sababu hapa ndio sehemu ambapo sisi tunakupa update na matukio yote ambayo yana make headline ki noma noma. Story kubwa inazungumzia juu ya timu mbili, inazungumzia timu Konde Gang, lakini pia vile vile na timu WCB ama watu wengi wanaifahamu kama Wasafi. Wasafi bwana, wametoa ngoma zao na hit zote kama ngoma tatu hivi, na ni ngoma ambazo kiukweli sasa hivi zinafuatiliwa sana. Miongoni mwa ngoma hizo ni ngoma ambayo inaitwa Bado Sana ambayo Diamond humo ameshirikishwa na Lavalava, na ngoma nyingine inaitwa Umelewa ambayo hii ngoma ni ya Rayvanny ambayo tena amemshirikisha Diamond, na nyingine ni ngoma ya Baba Levo ambayo inaitwa Shusha ambayo hii nyimbo pia Diamond ameshirikishwa na Baba Levo. Vitu vikubwa sana ambavyo vimezungumziwa katika hizi ngoma zote ni ngoma fulani, ngoma fulani za kubang, lakini situation ambayo amejitokeza ni baada ya katika nyimbo ya Bado Sana msanii Diamond kama kumdisi hivi Harmonize, na watu wengi sana wamekuwa wakipenda sana moja ya beti ambazo zimetumika katika nyimbo hii, lakini pia vile vile kuna sitofahamu nyingi sana kwa sababu Harmonize ameonekana yuko kimya. Je, kuna watu wanauliza hivi Harmonize ndo amepotea au ndo tayari ule usemi wa Diamond kwamba hata akifanya vipi lakini lazima atakuja kushuka, ndo ule usemi sasa hivi unaanza kukamilika? Kitu ambacho Diamond alizungumza katika hii nyimbo ni moja ya mashairi ambayo anasema kwamba Diamond Harmonize alirudi kijijini kwao kwenda kuchinja ng'ombe kama kafara ili mradi ampite Diamond, lakini mwisho wa siku amempita kwenye unene, lakini kwenye mziki wenyewe wanakwambia bado sana. Comments zikawa nyingi sana, lakini kuna watu wakasema kwamba Harmonize alianza kumdiss Diamond, ndio maana Diamond akaweza kureact. Na dawa ya mtu ambaye akikufanyia ubaya, wewe rudisha ubaya. Ndio hiki ambacho kimejitokeza katika nyimbo hii ya Bado Sana. Lakini pia vile vile kuna vitu vingine ambavyo vilikuwa vinahusu kama familia, ambapo Diamond alizidi tu kutoa madongo kwa upande wake kwa kumdisi jamaa wake au mtu wake wa karibu ambaye alikuwa naye miaka kadhaa nyuma katika kundi lao la Wasafi, namzungumzia Harmonize. Nini comment yako kwako wewe ambaye sasa hivi ulikuwa na sisi kukupa hizi update na matukio yote ambayo yamebang na kufanya vizuri hapa ndani ya Gen X Online TV? Wakati wako ni huu, usiache kusubscribe, like na kucomment ili upate stories na matukio yote sana kutoka hapa hapa ndani ya Gen X Online TV. Langu jina mimi naitwa Mr. Gen X, unaweza kuniita pia vile vile Chiwaga. Utakuwa umetisha ile kilobao isi kabisa, na kukumbusha tena na tena usiache kusubscribe, like na kucomment ili uwe mwenye kupata habari kiukubwa zaidi. Bana, ciao.